Wakati huu nakualika tuzungumze na Hans Rafael, yeye ni mchambuzi wa michezo kutoka Wasafi Media. Kubwa zaidi tunatazama maandalizi kuelekea kuanza kwa msimu mpya mwaka 2023 2024. Leo ikiwa ni Julai 10 mwaka 2023, zimebaki siku kadhaa kuelekea kuanza kwa mechi za viashiria ama kuashiria kuanza kwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kwa maana mechi za ngao ya jamii ambayo ratiba yake imekwisha kutoka kuanzia nusu fainali mpaka fainali. Mshindi wa nusu fainali ya kwanza kati ya Young Africans dhidi ya Azam Football Club, wakati atakwenda kukutana na mshindi kati ya Singida Big Stars, kwa maana the Big Stars Singida Fountain Gate FC ndio dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba watakwenda kukutana kwenye hatua ya fainali. Lakini maandalizi yako namna gani? Mnyama Simba kesho anakwea pipa kwenda kule nchini Uturuki kwa kina Jaco Tai Mwamba Osman Bey. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Karibu tutazame ama tusikie maoni ya kwake Hans Rafael baada ya usajili ambao umekwisha kufanywa na unaendelea kufanywa katika kipindi hiki cha dirisha la usajili. Bana vipi?
Bana fresh, inakuwaje?
Mambo mazuri.
Kitambo
Uko fresh? Bana, mapambano ndugu yangu.
au sio?
Fresh bana. Bana.
Sema mambo naona mazuri sana.
Kwa nini?
Mi naona tu.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Basi sema alhamdulillah. Au sio? Bana, mnyama kesho anakwenda Uturuki baada ya kutambulisha wachezaji wake watatu wa kimataifa ambao kwetu sisi tunaweza tukasema ni vyuma kweli kweli, ma MVP wawili na mchezaji mwingine kutoka kwenye nafasi tofauti ambao mnyama Simba anatengeneza kikosi chake. Usajili ambao wamefanya Simba kwa wachezaji hawa watatu ambao mpaka sasa hivi wamewatangaza, kuna nini kinakwenda kuongezeka kwenye kikosi?
Ni ubora wa hali ya juu wameuongeza Simba kwenye kikosi chao, kwa sababu katika madirisha matatu yaliyopita, na maanisha misimu miwili iliyopita, Simba hawakuwa na dirisha bora la usajili. Kwa hiyo this time wamerudi wakiwa wana uchungu kutokana na kile ambacho mpinzani wake, na maanisha Yanga, ambacho amekuwa anakifanya. Kwa hata wao wameamua kutoa pesa mfukoni kuweza kufanya usajili wa maana. Wamemchukua Essomba Onana, huyu ni MVP wa ligi ya Rwanda. Amehusika kwenye magoli 34 msimu uliopita, akifunga magoli 16 ya ligi kuu, akifunga magoli 8 ya Peace Cup, lakini pia akitoa assist 10. So unaweza ukatazama Simba amechukua combination ya magoli 34 pale Rwanda, wameileta kwenye kikosi chao. Pamoja na kwamba amekuja kama free agent, mchezaji huru, kwa sababu alikuwa amesign mkataba wa miaka miwili wakati anasign pale timu ambayo anaitumikia, ambayo alikuwa anaitumikia pale Rwanda, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa ni mzuri na age yake bado ni ndogo. And then kwenye flanks nyingine sasa ya upande wa kulia wamekwenda kumchukua moja kati ya mchezaji bora mwenye experience miaka 27, Kouassi Kramo Aubin ambaye anatoka ASEC Mimosas. Kwa watu ambao tunafuatilia soka, huyu mchezaji sio mgeni, tumemuona kwenye michuano ya Confederation msimu juzi ile wakati wanacheza na Simba, mechi zote mbili alikuwa superb kweli kweli, lakini pia katika Confederation iliyopita mpaka wanakwenda katika hatua nusu finali akiwa na ASEC, wanaondolewa na USM Alger, alikuwa ni moja kati ya top performer ambao alikuwa anafanya vizuri akiwa na ASEC. Anatumia miguu yote miwili, lakini ni mzuri sana akicheza kama winga wa upande wa kulia. So unaona winga ya kushoto wako na Essomba Onana, winga wa kulia wamemweka mtu anaitwa Kramo Aubin, moja kati ya wachezaji wazuri. And then hawajaishia hapo, walikuwa wanajua kwamba msimu uliopita walipoteza ubingwa wa ligi kuu, wakapoteza ubingwa wa FA, lakini pia wakashindwa kufika nusu finali kwenye CAF Champions League kutokana na makosa ya hapa na pale kwenye defense yao. Onyango hakuwa mchezaji mzuri msimu uliopita, alikuwa na makosa mengi sana ambayo yaliwafanya Simba waweze concede magoli mengi ya kizembe. Kwa hiyo walijua wana shida ya center back. Wanakwenda kumchukua moja kati ya vijana wazuri katika soka la Afrika. Huyu ni nani huyu beki wao Che Malone Junior. Ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na msimu bora kwenye ligi ya nyumbani Cameroon. Amemaliza kama MVP. Ukiwa MVP wewe ni defender. Kuna washambuliaji, kuna viungo, kuna mabeki wengine wa timu tofauti tofauti, lakini wewe ndio umekuwa the best. Umewaacha matop assist, umewaacha matop scorer, umewaacha swi mawinga, wamekuona wewe ni MVP, means una kitu special. You see. Lakini pia kwenye CAF Champions League msimu uliopita watu wanasema okay, Coton Sport wameruhusu magoli 16 kwenye hatua ya makundi.
Lakini tunazungumza mfumo mzima wa uzuiaji inategemea na muundo mzima wa timu, kwamba bwana tukipoteza mpira washambuliaji wote wanaanza kupress, viungo wana press, ma fullback wote tuna press. Sasa ukitazama Coton Sport ya msimu uliopita haikuwa vizuri, yani muundo mzima wa uzuiaji haukuwa mzuri, lakini Che Malone alikuwa anafanya kazi yake individually, yeye mwenyewe kwa hali ya juu sana, yani alikuwa na umaridadi wa hali ya juu sana. Simba wamekwenda wamemchukua yule pale, wanakuja kumweka pale aweze kupatna na Inonga. Kwa hiyo unatazama defensive, Simba sasa hivi wako sold. Kwenye eneo la kiungo tunasikia Fabrice Ngoma amesaini, atatambulishwa muda wowote. Unategemea ina maana kama ni Fabrice Ngoma anacheza maybe na Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma na Sadio Kanouté, hao ni namba 6 wawili. Mbele yao kwenye namba 10 kuna Mwamba wa Lusaka, Clatous Chama. Kwenye flanks zote unaonana una Kramo. Jean Baleke yuko pale mbele.
Saido.
Wako tayari kwa ajili ya msimu ujao.
Ni hiki ambacho wanakifanya wekundu wa Msimbazi Simba, vita hii na nguvu hii kubwa ya usajili ambao wanafanya, hapana shaka ni kurejesha nguvu ambao walikuwa nao miaka kadhaa iliyopita.
Ya kiukweli walikuwa wamepoteza utawala, na hii haikuja kwa bahati mbaya. Baada ya kuondokewa na Miquissone na Chama wakati anakwenda RS Berkane, timu ilishake. Walikuwa wanategemea kwamba viongozi wameingiza pesa kutokana na mauzo ya hao wachezaji, basi waingie sokoni wachukue quality nyingine ambazo zitakuja kufanya vizuri, lakini walifail kwenye madirisha mfululizo matatu. Kwa hiyo wachezaji waliobaki ni wale akina Kapombe ambao tumewazoea, akina Zimbwe, akina Manula, ndo wale wale. Kuna wakati wale wachezaji wanachoka. Sasa wakichoka, nani anatoka benchi anakuja kubadilisha mchezo? Ndo utakuta wapo akina Habibu Kyombo, ndo utakuta wapo akina Duncan Nyoni, ndo sio utakuta wapo akina Junior Lokosa, sio ndo utakuta akina Perfect Chikwende, sio ndo utakuta akina Ismail Sawadogo. You see, kwa wamekuwa wana fail madirisha mfululizo. Kama una fail kwenye madirisha mfululizo usitegemee kufanya vizuri. So this time wamegundua wapi wamekosea, wameamua kwenda sokoni kwa uangalifu zaidi, na wamekwenda kuchukua wachezaji ambao wengi wao walikuwa na mikataba, lakini wengi wao wana quality ambao pia wanajulikana barani Afrika.
Kipi kinatofautisha usajili waliofanya wakati huu na wanaoendelea kuufanya sasa hivi wakiwa wametambulisha wachezaji watatu na usajili nyingine za madirisha matatu yaliyopita, wakina Sawadogo, wakina Junior Lokosa, hao wakina Perfect Chikwende uliowazungumza wewe? Nini kinatofautisha walichokifanya kwenye madirisha yaliyopita na hiki ambacho wanakifanya kwa wakati huu?
Mimi nadhani viongozi wa Simba kwa madirisha matatu yaliyopita walikuwa wanataka sana kuwa impress mashabiki wao kipindi cha usajili. Yaani kwamba mashabiki wafurahi kwamba Simba wameshusha vifaa 10, 11, idadi kubwa ya wachezaji. Ili upate hao wachezaji 11 kwa uchumi wa vilabu vyetu jinsi ulivyo, lazima wachukue wachezaji ambao ni free agent wengi, yani wachezaji huru ambao wameachwa, wamepewa thank you huko. Kwa hiyo ili walizishe sasa mashabiki wao wako kwenye dirisha la usajili, utawaambia bana, nimeleta vifaa 11, lakini kwenye hao 11 7 ni free agent, wamepewa thank you. Umeona, kufeli ni lazima kwa mtindo huo. Kuna wakati hauhitaji kufanya usajili wa wachezaji 10, 11. Kuna wakati unahitaji kusajili wachezaji watano, wanne wenye quality ambao umevunja mikataba yao huko walikotoka, and then waje walete tunasema quality kwenye kikosi chako. This time Essomba amempata kama free agent, lakini ni MVP kule alikotoka. Bado ni bwana mdogo, sio miaka 23. Taifa analotoka ni taifa la soka Cameroon. Sio kama tunaelewana. Hana rekodi za injury. Wamemweka hapo. Wamekwenda wamemchukua Kramo Aubin, miaka 27, hahitaji tena kujifunza kitu chochote, analeta quality. Wamevunja mkataba wake, alikuwa amebaki na mkataba mwaka mmoja. Wamelipa pesa viongozi wa Simba wameweka pale. Anakuja kuleta quality ya moja kwa moja. Ana hiyo experience ya kucheza mashindano ya kimataifa. Amekuwa na performance bora sana kwenye michuano iliyopita ya kimataifa, hususa katika mechi za ugenini ambazo tuliona Simba msimu uliopita wanashindwa kufunga magoli ya ugenini. Wamemweka pale. Umemchukua MVP wa Cameroon, umevunja mkataba wake wa miezi 13, ni mwaka mmoja na mwezi mmoja. Che Malone Junior Fondo umemweka hapo kwenye defense. Taarifa za Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma msimu uliopita alisajiliwa na Al Hilal Omdurman. Alipewa mkataba wa miaka mitatu. Miaka mitatu. Lakini kutokana na hali ya vita jinsi ilivyo amevunja mkataba. So tungekuwa tunasema kama sio mambo ya vita, Simba walikuwa wamesajili mchezaji ambao amevunja mkataba, kwa sababu si walikuwa wamempa mkataba wa miaka mitatu. Kwa hiyo Fabrice Ngoma ana hiyo experience ya kuchukua ubingwa wa Botola ligi ya Morocco, ana experience ya kuchukua FA ya Morocco, ana experience ya kuchukua kombe la shirikisho CAF Confederation Cup akiwa na Raja Casablanca. Ana hiyo experience ya kucheza kama regular starter, yani panga pangua kwenye kikosi cha Raja. Fabrice Ngoma kwenye eneo la midfield alikuwepo. Ni kiungo ambaye anakuja kuongeza level kubwa sana ambayo Simba wakuwa nayo.